Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Zaidi ya wakulima 800 wa chama cha msingi Mwika Kinyamvuo wanatarajia kupewa miche bora ya kahawa na pembejeo za kilimo za bei nafuu, lengo likiwa ni kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Akizungumza mwenyekiti wa chama hicho Felix Mlai amesema miche hiyo na pembejeo zimetolewa kwa ufadhili wa shirika la Marekani la USDF, lengo likiwa ni kuboresha kilimo cha zao hilo na kufanikisha malengo ya serikali ya kuongeza uzalishaji.
Mradi pia unatoa miche, kwa sababu kama inavyoonekana kwamba miche ya kahawa katika kijiji hiki imezeeka sana. Kwa hiyo kuna haja ya kukata miti ile iliyozeeka na kupanda miche mipya ambayo ni bora. Kwa hiyo wametoa pia hela kwa ajili ya kununua miche ya kubadilisha kahawa ambayo ni ya zamani ili uzalishaji uweze kuendelea. Huu mradi unahudumia wanachama au wakulima kama 800 hivi. Wakulima 800 ndio ambao wananufaika na mradi huu. Na ukweli ni kwamba kabla ya mradi kulikuwa na tatizo la kwamba kila mwanachama alikuwa anaenda mahali popote kutafuta pembejeo. Watu wakati mwingine wanauziwa pembejeo ambazo sio.
Daudi Mariki ambaye ni mkulima wa kahawa katika kijiji hicho amewataka wakulima wenzake kutumia fursa hiyo kuboresha kilimo cha kahawa na kufanikiwa kujikwamua kiuchumi kupitia kilimo cha zao hilo.
Nishukuru Wizara ya Kilimo, nishukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kwa utaratibu wanaofanya kwa ajili ya kuboresha zao hili la kahawa. Na hasa sisi wakulima ambao tunategemea zao hili tunafaidika, tunaona matunda yake. Pamoja na kwamba kama mwaka huu hali ya hewa imekuwa si nzuri, lakini bado tunaona manufaa yake. Tuwashukuru kwa pamoja na vile vile walivyoweza kutuletea wafadhili ambao wanaweza kaja kutuboreshea zao letu na vile vile kutuboreshea ofisi yetu na ghala letu. Vile vile na wakulima nao waboreke, hasa utendaji wetu wa kazi au watendaji uwe mzuri zaidi kwa kuwapatia vitendea kazi wakulima, kupatiwa pembejeo na mambo mengine. Na muhimu kabisa ni kwamba wakulima wenzangu, tujitahidi kuboresha hili zao ili liweze kutuboresha sisi na vile vile liweze kuleta pesa za kigeni na vile vile liweze kuboresha na kuendeleza nchi hii ya Tanzania.
Kwa upande wake, afisa ugani katika kijiji cha Mwika Kinyamvuo, Devota Senga, amesema wameendelea kutoa elimu kwa wakulima kubadilisha miti ya kahawa ya zamani na kupanda miche mipya iliyotoka taasisi ya utafiti wa kahawa nchini TACRI ambayo haishambuliwi na magonjwa.
Kitengo cha TACRI tumeshaandika kwa barua tukaomba miche ambayo inakingana na CBD na kutu ya majani, na mpaka sasa hivi wana mpango wa kutuletea miche 1500 kutokana na yule mkulima walivyojiandikisha. Tunaendelea kutoa tu elimu, waendelee kubadilisha polepole polepole. Huwezi kumwambia mkulima ang'oe kahawa yote kwa wakati mmoja. Tumwambia badilisha angalau kwa msimu miche 20, msimu ujao miche 20 ili tusifanye jambo. Kwa hiyo tayari tumeshashirikiana na kitengo cha TACRI ambao tayari wameshakubaliana na sisi wanatuletea miche. Alafu mradi wetu ambao upo wameshatupa milioni 40 kwa ajili ya miche, wanatuletea miche hapa, tutaenda kununua kule TACRI, tutaletea wakulima, wataendelea kuotesha miche ambayo haina CBD au kutu ya majani. Ndio wa Wachaga wanasema Mchaga ndiye anayemiliki kahawa, yani wana hiyo nani ile ya kuwa kwamba ni wao tu, wanaume ndio wakawa. Lakini sasa hivi wanaume wengi wamekubali kufanya nusu shamba hili ni la mama na nusu shamba hili. Hata hapa tulipo sasa hivi mama ana jina lake anaitwa Alikagao na ana namba yake 126 na baba namba yake ni 99. Kwa hiyo tayari wakulima wengi wameshakubali kugawa wale mashamba kuwagawia wake zao. Waendelee kurudi kwenye ule mfumo wa kulima kahawa bila madawa. Wajaribu kuangalia nao watapata madhara, wajaribu kuwa kama kawaida, walime kahawa yao bila kutumia madawa, watandike tu mbolea nzuri, wakate matawi kwa wakati. Kwa hiyo kahawa itakuwa imeendelea tu, sio madawa.
Naye meneja wa mradi huo James Anase amesema wamepata 67 milioni kwa ajili ya kununua kahawa na kuondokana na mpango wa kukopa benki na kukatwa riba.
Jumla huu mradi una manufaa sana kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunakopa hela benki kwa ajili ya kununulia kahawa.
Ile hela unapoikopa benki inakuwa na riba. Lakini kwa huu uhisani tulioupata sasa hivi hela ya kununulia kahawa tumepata kiasi cha milioni 67. Na hii milioni 67 ukiingiza kwenye kahawa, kwa mfano tungeingiza kwenye, tungekuwa tumeikopa benki, tungeilipia riba ya karibu milioni 12, kwa sababu riba ya benki sana sana inakuwa kwenye asilimia 19, 20 mpaka 21, inategemea benki na benki. Na mabenki mengi kwa sasa hivi hayataki kukopesha wakulima.